What of a scenario where I'm the buyer of land, I have all the required documents pertaining the land, but the green card is missing in action? So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, wakati green card ina miss, what chenye tunafaa kuapply kwa pale kwa registrar ni reinstatement of the green card. Na sasa ku reinstate green card, huyu buyer anasema ako na all the required documents pertaining the land. So akisema all the required documents, na hope ako na copy of the title deed, hope ako na current search ya hiyo shamba, na hope ako na map, because hizo ndizo document zenye unaweza sema ndizo juu amesema ako na all required documents pertaining the hiyo shamba. So the next thing chenye inafaa kufanywa ni ukumbuke hii green card juu tuna reinstate na ilikuwa imepotea, lazima kwanza iadvertisiwe kwa public. Lazima public waambiwe that green card fulani imepotea na inatafutwa, so that in case hiyo shamba maybe ilikuwa iko na loan, maybe ilikuwa na caution, sasa public watapata hiyo wakati. So wakati atakuwa na hizo details ako nazo, tumesema copy of the title deed, alafu ako na current land search ya hiyo shamba, alafu ako na map, so na hizo details, alafu pale asha publish kwa gazeti ya Daily Nation, hiyo ni ya kueleza public. After tumepeleka hivyo, ndizo zitapelekwa kwa registrar. Land registrar ndio sasa ata approve kuwekwe notice kwa Kenyan Gazette. Sasa ikienda kwa Kenyan Gazette, lazima tu notify the public that kuna green card ina miss na tuna reinstate your file. Sasa tuki reinstate your file ni upon kwanza tupeane 60 days. Ikipeanwa 60 days, ili kama kuna bank maybe ilikuwa imecharge hiyo title deed, ama kulikuwa na caution, ama kulikuwa na maybe caveat ilikuwa imewekwa kwa hiyo shamba, sasa atakuja kuclaim. Ama kama hiyo title deed maybe ilikuwa ishafanywa transfer na sasa hatuna zile documents ya kutuambia kutoka hii title deed kuna ingine ilikuwa imetolewa, hizo details zote, sasa that is where tuna offer the public hizo 60 days, ili kama kuna ambaye atajitokeza kupingana reinstatement of that green card itakuwa. After that, the only thing tutakuwa ni zile documents ziko zita reinstate green card na itakuwa. Lakini ujue in case mtu mwingine apate, maybe ukute kuna bank ilicharge hiyo ilikuwa imecharge hiyo title deed, ama unakuta maybe kuna mtu mwingine alikuwa amefanya Kenyan Gazette kwa ile green card mzee, alafu akatolesha title deed mpya. What always watapewa chance as long as wakuje na adequate evidence ya kuonyesha hii maneno ilitendeka. So mambo ya shamba, by the way, kama surveyor, my genuine opinion ni mambo iko straight, very straightforward. So na tena hii mentality ya kusema hakuna shamba haiwezi kuwa na title deed, usikuwe na hiyo. Hii pia mambo ya kununua shamba bila title deed, wachana nayo. So mimi ni Njogu Surveyor, kupata namba yangu nimeiweka hapa, utapata namba yangu, wasiliana na mimi na offer services. Services na offer kama land transfer, land subdivision, land succession, pia mutation form, survey plan, beacon certificate, beacon affirmation, setting out in case ni engineering kwa building ama engineering survey, pia kama setting, pia ku apply gazettement, ku apply caution. Hizo zote ndio services na offer, na hiyo ndio lishe yangu. Pata namba yangu, wasiliana na mimi. Pia ukipata namba yangu na unataka land law consultation, unataka kuniambia ukoo yetu ilitendeka hivi hivi, Njogu Surveyor nitafanya nini? Ukumbuke hiyo via phone call nitakucharge 500 shillings. Then kuniuliza service yangu hiyo sitakulipisha. Alafu kama unataka ukumbuke hapa mimi ni Njogu Surveyor, lakini channel inaitwa Financial Literacy Class 101. Haja yangu theme hata kueleza hizi vitu zote za survey na kueleza hizi process ili usipate unapata a quack survey ama mtu hajafika bei anakuambia maneno yenye hajafika bei, ukishampea pesa amepotea. Na kueleza hizi vitu so that hata ground by the time tunafika pia unaelewa chenye tunafanya. Pia hiyo inasaidia kwa financial literacy, usijikute uko na 800K.
Ungelipa tu surveyor 20K yake akufanyie due diligence na pa shamba yako ukuwe nayo instead of losing hiyo 400K yangu. So 400K yangu, kama unataka land search, pia nimesema beacon affirmation to confirm beacon ziko salama. Beacon certificate tulieleza ni a legal document ambayo ina recognize in a court of law. Pia allotment letter tulisema hiyo si nini. Kama uko na allotment letter ama una land law consultation, pata namba yangu hapa kwa TikTok profile page. Ukiclick utapata namba yangu. Chini ya namba yangu utapata ka YouTube button, ukiclick itakupeleka in my YouTube channel kwenye nafunza watu kuhusu financial advice ili wakuwe financial literate. So hiyo ndio nini. Kama uko already kwa YouTube, type hivi kama jina moja @financialliteracyclass101, @financialliteracyclass101. Utakuta kwenye nimeeleza watu the due process ya kununua shamba bila kuskamiwa, repercussions za kutokuwa na title deed, biashara tano ukianzia utaomoka. Pia napea watu advice vyenye maybe uko na character ya betting, ya maybe procrastination, vyenye unaweza suluhisha ili ukue better. I always want a better version of you, na pia ukue financial educated, ili ukipata financial advice ya Njogu Surveyor utakuwa one day you will attain your financial freedom. Asanti.